Tusiwe waongo, watu wengi tunavutiwa sana kukaa na watu wacheshi kwa sababu wanatupa furaha na pia wanatufanya tunasahau matatizo yetu kwa muda. Lakini je, ulishawahi kujiuliza mambo gani watu wacheshi huwa wanapitia nyuma ya pazia? Bila shaka bado. Hizi hapa ni siri nzito zilizojificha kuhusu maisha ya watu wacheshi. Let's go! Siri ya kwanza ni upweke. Watu wacheshi ni watu ambao ni wapweke sana, tena sana, tena sana kuliko hata unavyofikiria. Najua unaweza kuwa usiamini kuambia kwamba watu wacheshi ni wapweke kwa sababu mara nyingi wanaonekana ni watu wenye furaha, lakini hukuwa peke yao huwa ni watu ambao wana mawazo na stress sana, na pia huonekana ni watu wapweke sana. Hii kama wewe sio mtu mcheshi sio rahisi kuielewa, lakini watu wacheshi naamini wananielewa 100%. Mara nyingi huwa wanawaza kuhusiana na maisha yao mbeleni, lakini pia kuna mambo mengi huwa yanapita kwenye ufahamu wao, ila wakiwa na watu ni watu wenye furaha sana na sio rahisi kuwagundua upweke wao. Najua unaweza kuwa usiamini, lakini kama unaye rafiki ambaye ni mcheshi, jaribu kufanya uchunguzi akiwa yuko peke yake. Huwa akiwa peke yake anaonekana ni mwenye mawazo sana na pia ni mpweke. Kuna tofauti kati ya kuwa peke yako na pia kuwa mpweke. Unaweza kuwa peke yako lakini usiwe mpweke, ila watu wacheshi wakiwa peke yao huwa ni watu wenye upweke mwingi, na ndio maana mara nyingi wanapenda kujikusanya na watu ili wapate kuwachekesha na vitu vingine, ili kuondosha upweke kwao. Lakini pia siri ya pili ambayo huijui kuhusu watu wacheshi ni kutoeleweka. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wacheshi vinaumiza kichwa na pia vinawaumiza basi ni hali ya kutoeleweka hisia zao. Mara nyingi wanapoeleza kuhusiana na matatizo yao au shida zao kwa watu wengine, basi watu wengine huchukulia kama vile masihara, na mara nyingine hufika mbali hucheka kwa sababu hawaamini kwamba wana matatizo. Mara nyingi wanaona kwamba ni watu wenye furaha. Kwa hiyo watu wacheshi wakianza kujielezea kuhusiana na matatizo yao, basi watu wengine huanza kucheka. Lakini hili si tatizo sana kwa watu wacheshi, kwa sababu muda mwingine hutoa matatizo yao, hutoa mizigo yao kupitia huo huo ucheshi. Hii ndio siri ambayo naenda kuitoa sasa. Kwa mfano, kama mtu mcheshi amekerwa, amepakaziwa au ametukanwa, basi anaweza kuifanya katika mfumo wa stori ya kuchekesha ili kutoa mzigo wake. Maana hata akiwaelezea watu inawezekana wasimwamini au inawezekana wasimpe faraja kama vile anavyohitaji mwenyewe. Kwa hiyo anaweza kutoa stori kama hivi. Anaweza akakaa akasema, leo wakati nimepanda gari si nikamkanyaga mdada mmoja, basi akaanza kunipakazia, akaniambia ndio nyinyi watu wafupi hamwi warefu. Sasa nataka mimi niwe kama ngongoti. Kwa hiyo sasa anaweza akaitoa story hii katika mfumo wa kuchekesha. Lengo la kutoa hii story si kama anataka achekeshe, lakini ni kutoa mzigo wake, kwa sababu alipakaziwa, aliitwa mtu mfupi, alitukanwa ndani ya gari. Kwa hiyo anatoa story hii, watu wanapata kucheka pale, na yeye anakuwa ametoa mzigo wake. Kwa hiyo katika kitu ambacho ni kigumu ambacho watu wacheshi wanapitia, basi ni hii hali ya kutoeleweka. Yaani hawa watu wacheshi imekuwa kama vile wanalia kwenye mvua, hakuna mtu ambaye anaona machozi yao. Siri ya tatu nzito kuhusu watu wacheshi ambayo wewe huijui, basi wao ni kujihisi wana mzigo. Kujihisi wana mzigo. Mara nyingi watu wamezoea wakikaa na watu wacheshi basi wanakwenda kucheka, na pia watu wacheshi mara nyingi wanapokaa na watu wanahakikisha wanacheka. Basi kitu hiki kinafanya kama vile huwa na mzigo kwao, wanahisi ni kama wanawajibika kuwachekesha watu. Kwa hiyo wanapotoa utani halafu ule utani ukawa haujenda vizuri, watu wakawa hawajacheka, mwitikio wao si kama walivyotarajia, basi mtu mcheshi huanza kujisikia vibaya na kulazimisha ule utani kuwa kuchekesha. Kwa hiyo anaweza akarudia mara tano tano ili tu kuhakikisha kwamba ule utani unachekesha. Kwa hiyo hii pia ni siri nyingine ambayo watu wa kawaida hawajui kuhusu watu wacheshi. Hizi ndizo siri tatu nzito ambazo ulikuwa huzijui kuhusu watu wacheshi. Watu wacheshi, naomba mnisamehe kwa kutoa siri zenu. Je, kuna siri nyingine yoyote ambayo wewe unaijua kuhusu watu wacheshi ambayo watu wengine hawajui? Tuambie hapo chini kwenye comment. Pia ningependa bonyeza alama ya subscribe kupata video nzuri kama hizi, and bye bye.